Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Tunawasalimu katika pendo na jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Ni mimi wenu Reverend Elinondo Bobochi, tukiwakaribisha kwenye runinga zetu za Dot Connect TV na YouTube yetu. Tunawakaribisha katika kipindi chetu cha Tuonyane Masaisho Kanisani. Tuombe Mungu. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu huu tena ni muda mzuri wa Roho Mtakatifu kutufundisha mengi zaidi. Kwa Yesu tunaomba, Bwana Mwokozi wetu. Amen. Wandugu wapendwa, tukumbushane maneno haya. Teme yetu inaweza kuwa ndefu kidogo teme, lakini tutajaribu kuielewesha ili watu waelewe kwa ufupi. Teme yetu ya leo ni nini katika kipindi chetu hiki? Heshima na sifa ni zake aliyepanda juu ya punda, wala siyo punda anayembeba. Heshima na sifa ni za yule aliyepanda punda, lakini siyo za punda anayebeba. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura yake 21 mstari wa 6 hadi wa 8, inatuambia nini? Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. 7. Wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. 8. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Amina. Wandugu wapendwa katika Kristo, ni mambo ya kushangaza na hali za watu duniani tunapochunguza dunia jinsi inavyokuwa. Nitakuambia mfano mmoja wa mambo tofauti hapa. Kuna hali moja ya watu utakuta mtumishi anajivuna kuliko bwana wake. Mtumishi anajivuna zaidi kuliko hata bwana wake. Utakuta dereva wa raisi, dereva wa liwali, dereva wa waziri au dereva wa mtajiri, ni yeye anavimba, ana kiburi zaidi kuliko hata yule boss. Jambo la kushangaza. Utakuta tafadhali, kwenye makampuni zaidi sana nchi za Afrika, utakuta waaskari kwenye mlango. Utakuta askari anayekaa kwa mlango anavimba sana kushinda hata manager. Ni kama yeye kampuni inakuwa yake. Haya ni mambo tunayakuta duniani, yanakuwa kama kawaida. Bwana atusaidie sana. Lazima tujiazari, kwani kanisa pia hii hali inaingia kwa wamoja. Watu wanapishana na wana karama mbalimbali. Kuna wa pastori, wachungaji, kuna wainjilisti, kuna waombaji, kuna wahudumu, kuna mashemasi. Vipindi viko vingi hata katika vikundi vya watu, makwaya, vikundi vya wamama, vya wababa. Kuna watu wanapishana malevels na ngazi, lakini utakuta huyu huwa labda anakuwa kama ni yeye kiongozi. Hiyo ni hali ya dunia. Tujifunze kupitia picha ya punda aliyebeba Yesu Kristo. Tutaona mafundisho Haya yatusaidie katika shamra shamra hizi za Bwana Yesu kuingia Yerusalemu. Kwanza, punda alikuwa akifungiwa fasi fulani na bwana wake, lakini Yesu akatuma wanafunzi kwenda kumfungua yule punda. Ho, tafakari pale kidogo. Jua kwamba ndugu yangu, kabla ya wito wako ulikuwa labda ukingaa unafungwa na mambo mengine duniani. Wamoja walikuwa wanafungwa na uchawi, wengine walifungwa na uzinzi, wengine wakafungwa na ulevi, wengine wakafungwa na ukabila, wengine wakafungwa na uzinifu, wengine wakafungwa na rafiki wabaya au mila mbaya. Lakini mwito wa Yesu unapofika, haujali. Yesu haulizi ule ulevi wako, haulizi zile mila zako, anasema mfungue, mwite akuje. Tujifunze kwa habari za punda, utakuta mambo ya kutisha. Jambo la pili, punda alipopelekwa kwa Yesu ilikuwa kwa shabaha ya kutumiwa na Yesu juu ya usafiri. Punda ilipelekwa kwa Yesu kusudi Yesu aitumikishe kwa usafiri wake. Tunapoitwa na Mungu ni kwa ajili ya kumtumikia, wala si Mungu kututumikia sisi, sisi kutumikia Mungu, Mungu kututumikisha sisi. Kumbuka, ametufungua kutoka minyororo huko na akatuleta kwa mwito. Tatu, tujifunze kupitia habari za punda na kuingia kwa Yesu Yerusalemu. Punda alipopandwa na Yesu, tofauti na desturi yake aliyokutwa nayo, walimtandikia nguo juu ya mgongo wake, kwa sababu mfalme wa wafalme Yesu Kristo atapanda juu yake. Jambo la pili, tofauti na maisha ya ile punda, nafikiri punda ingelisema kama ile punda ilivyosemesha Paulo, ingesema sijaonaka hivi. Punda alipombeba Yesu, walitandika mavazi barabarani, punda akafinyanga juu ya mavazi. Hayo mavazi punda alifinyaga, ndugu mpendwa, hayakuyafinyaga kwa sababu walitandikia punda. Hayo mavazi walitandika juu ya mgongo wa punda, hawakuyatandika kwa sababu ya punda, walitandika kwa sababu ya yule anayepanda. Je, wewe uliyeitwa na Mungu, tunapoitwa tunafanya kazi ya Mungu kwa sababu sisi ni vyombo na sifa zinarudilia yule anayetumikisha chombo. Ni tofauti leo. Wamoja wanakamata sasa ministry, makanisa kama ni vyao, ni kitu chake, ni changu, mimi nilianza. Umeitwa na Bwana, sifa si zako. Nafikiri punda ingelisema mimi nastahili kabisa, nastahili. Lakini kwa sababu ni nyama, basi ilibeba mfalme wa wafalme. Yale mavazi chini ya miguu ya punda hayakukuwa ya punda, ilikuwa ya Yesu Kristo. Hacha kuingia kwa Yesu Yerusalema kukufundishe jambo fulani. Wewe mtumishi mwenzangu, wewe unayekuwa na ministry, hizo sifa unazozipata, hizo favor unazozipata, au kibali unachokipata, watu wanakupenda, watu wanakutolea. Jaribu kukumbuka kwamba Haya si yangu, haya ni ya Bwana. Heshima hizi ni za Bwana. Wakati unapotapa wewe mwenzangu, unapoimba vizuri, unapotoa nyimbo vizuri kwa studio, unapohubiri vizuri, watu wanasema ulitubariki. Sema hapana, aliyewabariki ni yule anayenitumikisha. Rudisha sifa kwa yule aliyekutumikisha, na hapo utabarikiwa kwa ministry yako, utabarikiwa kwa huo uimbaji, utabarikiwa kwa huo utoaji unaofanya. Tujaribu kujifunza mambo kupitia punda. Yawezekana katika huduma tunasahau haya, tunapitiwa, watu wanaanza kututapa. Fanya angalisho, Bwana wetu ni mwivu, sifa ni zake, sifa si zetu. Sisi ni vyombo, tutumike kazi tu, lakini sifa zimrudilie na baraka zitakuja kwetu tunapoachia Bwana sifa zake. Kuna mzee wangu, wacha nimalize na hii. Mzee wangu mmoja, mpastori wa kanisa letu huku Kongo, alikuwa anasema hivi: ng'ombe ikifanya uchafu wake, uchafu wa ng'ombe ikijisaidia choo kubwa, ng'ombe inakuwa choo kubwa kubwa kabisa chini. Sasa hiyo choo kubwa inapokauka, kipepeo kinakuja juu ya ile choo, kinafanya pwa pwa, hii ni yangu, hii ni yangu. Je, kipepeo inaweza kutoa hiyo choo kubwa?
Akili yake inamubadilika.
Hii ni yangu, hii ni yangu. Ule mpastori sitasahau wakati nilipobarikiwa kuwa Reverend Pastor, alikuwa anatufundisha mambo mengi sana. Anasema watumishi wengi anapoongoza kanisa, hii ni yangu, hii ni yangu. Wewe unakuwa kama kipepeo. Hii hauwezi uweza hiyo yote. Hiyo kanisa si yako, ni ya mwenye nayo. Ningelisema kwa lugha yangu labda ungelicheka zaidi, lakini sitasema. Kipepeo kisimama kwa choo ya ng'ombe inasema hii ni yangu, hii ni yangu. Ya wapi kipepeo? Una tumbo gani?
Akili yake inamubadilika.
Kwa hiyo ndugu mpendwa, umetumikishwa tu kama punda, lakini heshima na sifa ni za Bwana. Vumilia tu, Bwana atapwe kwa ajili yako, na Mungu akubariki sana. Tuonane siku ya tatu ijayo. Amen.
Nguvu katika fikra chanya. Pata nakala ya kitabu kinachotumiwa na viongozi wengi na kuwafanya kuwa historia. Siri 36 za kuongozwa kwa mafanikio ya juu katika utumishi. Pata nakala kupitia barua pepe hapo chini. Asante.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.